My names are Evangelist Justus Gospel
Majina yangu ni Mwinjilisti Justus Gospel,
and also the overseer of the Lightward Ministry International, the whole Nairobi.
tena msimamizi wa makanisa za Light World International dunia mzima.
Ready to bring you a topic.
Nataka nilete lengo kuu hapa.
PREACH Jesus, not Satan.
Hubiri Yesu na sio shetani.
PREACH Jesus, not Satan.
Hubiri Yesu wala si shetani.
It has been a great challenge to the world today
Imekuwa ni tatizo kubwa duniani mzima
in the gospel.
katika Injili.
Most of the preachers,
Wachungaji na watumishi wengi
they preach Satan more than Jesus,
wanamuhubiri shetani zaidi ya Yesu.
making Satan to be known more than Jesus.
Yaani wanamtambulisha shetani kumuliko Yesu.
But today, we must preach Jesus,
Lakini leo ni lazima tumuhubiri Yesu na sio shetani.
not Satan. Today,
Leo
in many churches,
kwa makanisa mengi
they fear Satan more than Jesus.
wanamuogopa shetani kumuliko Yesu.
That's why you will see them with the materials to prevent Satan attacking them.
Sasa ni kwa sababu utaona wamevalia vitu ama wako na vitu za kuzuia shetani asiwapige.
You will find many people in churches
Utakutana na watu wengi makanisani wako wamebeba msalaba.
with the wooden crosses. The purpose of this wooden cross
Yaani maana ya msalaba hizi,
to prevent Satan to attack them.
yaani inazuia shetani kuvamia.
Today in the church,
Sasa siku hizi kanisani
people, they are not equipped by the word of God.
watu hawajajazwa na neno la Mungu,
They are equipped with anointing oil.
yaani wamejazwa na mafuta ya upako.
People are equipped with rosaries.
Watu wamejipanga na rosari,
People have been equipped with water.
yaani wameshajazwa na maji,
People have been equipped with salt.
yaani wamejazwa kabisa na wako tayari na chumvi zaidi na neno la Mungu.
More than the word of God. People, they preach Satan
Yaani watu wanahubiri shetani tu
from morning to evening.
kuanzia asubuhi mpaka jioni,
They start binding Satan
wanaanza kumtoa shetani, yaani kumfunga shetani kuanzia asubuhi,
from morning, casting out the demons
wakifukuza na kutoa mapepo kuanzia asubuhi mpaka jioni.
from morning till evening. They don't preach Jesus.
Hawahubiri Yesu,
They don't tell people about Jesus.
hawaambii watu kuhusu Yesu,
They don't teach about the faith.
hawaambii watu kuhusu imani, hawafundishi kuhusu utakatifu,
They don't teach about holiness. They don't teach about the greatness of God.
hawafundishi kuhusu ukuu wa Mungu.
When they stand to preach, it's about Satan.
Wanaposimama kuhubiri ni kumuhusu shetani kila saa, wakiondoa tu mapepo shetani kwa makanisa siku hizi.
All the time, casting out Satan. In the church today, Satan is being preached more than Jesus.
Yaani shetani anahubiriwa zaidi ya Yesu.
That's why all the time, people are falling down.
Ndio sababu kila saa watu wanaanguka tu chini.
All the time in the church,
Kila wakati katika kanisa watu wanatenda usharati.
people are fornicating. All the time in the church, people are stealing.
Kila wakati kanisani watu wanaiba, watu wanadanganya,
People are cheating. Because they preach Satan
kwa sababu wanahubiri shetani zaidi kumuliko Yesu.
more than Jesus. They preach fornication more
Wanahubiri usharati zaidi kuliko Yesu.
than Jesus. They preach stealing more.
Wanahubiri wizi zaidi, wanahubiri uchawi na uganga zaidi.
They preach sorcery more. That's why people are in the church, but they continue in sorcery.
Hivyo ndio sababu watu wako kanisani lakini wanaendelea katika uchawi, wanaendelea katika usharati, wanaendelea katika kudanganyana, kwa sababu
They continue in fornication. They continue in cheating. Because that's what they are fed more.
hiyo ndio sababu wamefundishwa zaidi.
Whatever you are fed more,
Na ile ambayo umelishwa zaidi, hiyo ndio utatoa nje.
whatever you will produce. If you are fed Satan more,
Ukilishwa shetani zaidi, utamtoa tu shetani.
you will have to produce Satan. Everywhere you are going, you need something.
Kila wakati na mapo unaenda, utatoa tu hiyo kitu.
You need something to prevent you.
Unahitaji kitu ya kuzuia.
Satan cannot attack you.
Shetani hawezi akakulenga.
Whom do you preach?
Sasa unamhubiri nani?
Are you preaching Jesus or preaching Satan?
Unamhubiri Yesu ama ni shetani?
I want to assure you,
Nataka nikuhakikishie,
in the time of Pharaoh,
wakati wa Farao
they preached Satan.
walimhubiri shetani,
And even if Pharaoh had a dream,
na hata Farao mwenyewe akawa na ndoto.
and in that dream, he wanted the interpretation.
Katika hiyo ndoto alitaka mtu ambaye atampatia utafsiri.
They brought Satan and his government.
Wakamleta shetani mwenyewe na gavamenti yake yote.
And Pharaoh told Satan,
Na Farao akamwambia shetani, sasa tafsiri hii ndoto kwangu.
interpret this dream for me. Satan and his government,
Sasa shetani na waziri wake wote walishindwa.
they failed. One person said, we need Jesus.
Mtu mmoja alisema, nahitaji Yesu, tunahitaji Mungu, inafaa tumtafute Yusufu.
We need God. We are supposed to look for Joseph. He is having Jesus.
Yeye ako na Yesu, ako na Mungu, atatafsiri hii ndoto kwetu.
He is having God. He will interpret the dream for us. The magician of those times
Sasa wale waganga wa wakati
at the Freemason and the Illuminati of nowadays,
kutoka Illuminati na Freemasons wa siku hizi walishindwa kutafsiri ndoto ya mfalme.
they were defeated to interpret the dream. But today, in social media, they are backing.
Leo katika mitandao wanabweka bweka tu, wanasema wako na nguvu.
They say they have power. In the time of Pharaoh, they were defeated until Jesus came to rescue them.
Wakati wa Farao walishindwa hadi Yesu alipokuja kuwasaidia.
The same time, also in the time of Nebuchadnezzar,
Huo wakati tu, hata wakati wa mfalme Nebukadneza walihubiri shetani, walihubiri shetani kila mahali, shetani tu, wakifanya shetani kujulikana zaidi.
they preached Satan. They preached Satan. Everywhere preaching Satan, making Satan to be known. Then Nebuchadnezzar had the dream, and he said he has forgotten the dream,
Tena Nebukadneza akawa na ndoto na akasema amesahau hiyo ndoto, akitafuta mtu ambaye ataja na akatafsiri hiyo ndoto.
looking for a person who can come and interpret the dream. He called Illuminati.
Aliita hao watu wa Illuminati, akaita watu wa Freemason waliosema wako na nguvu zaidi, njoo mkanieleze ndoto na mkatafsiri.
He called the Freemason, who said they are powerful. Come and interpret the dream. They were defeated.
Walishindwa.
Someone told them, Jesus will interpret it.
Mtu akawaambia Yesu atatafsiri, Mungu atatafsiri.
God is going to interpret it. They looked for Daniel because God was working in Daniel.
Walitafuta Danieli, sababu Yesu Mungu alikuwa anafanya na Danieli.
Daniel came.
Danieli alipokuja
He did not dream that dream.
hakuota hiyo ndoto yeye, alimweleza Nebukadneza kile ambacho aliota na maana yake.
But he told Nebuchadnezzar what he dreamed and its meaning. The Freemason who are there
Wale Freemason waliokuwa pale na watu wa Illuminati walianza kutingika.
and the Illuminati who are there, they started shaking. These people today, they have deceived many people.
Hao watu siku hizi wameshinda watu wengi.
Everywhere you go, people, they worship Satan and they fear Satan more than Jesus.
Kila mahali unapoenda watu wanaabudu shetani na wanamuogopa sana kuliko Yesu.
But I want to assure you, even Satan himself, in the book of James, chapter 2, verse 19, Satan himself worship Jesus with fear and trembling.
Lakini nataka nikuhakikishie, hata shetani mwenyewe katika kitabu cha Yakobo mlango mkubwa wa pili 19, shetani mwenyewe anamwabudu Yesu kwa kuogopa na kwa kutetemeka.
When he met Jesus, he told Jesus, send me to the pigs.
Alipokutana na Yesu alimwambia Yesu, nitume pale kwenye nguruwe.
He started shaking.
Alianza kutetemeka.
People of nowadays, they have given authority
Watu wa siku hizi wamechukua mamlaka kwa shetani kuliko kwa Yesu.
to Satan more than to Jesus. Just today, I want to tell you, we must preach Jesus.
Sasa siku hizi nataka nikuambie, ni lazima tumhubiri Yesu kwa makanisa zetu, ni lazima tumhubiri Yesu, sababu ni yeye tu peke yake ambaye anafaa kuabudiwa.
In our church, we must preach Jesus because he is the only one to be worshipped. There is none to be worshipped in heaven, on earth, on the dry land,
Hakuna mwingine kuabudiwa kule mbinguni na hapa duniani, hata pale kwa penye nchi kavu, hata pale kwenye maji, kuliko Yesu.
even in the sea, more than Jesus. None to be worshipped but Jesus.
Hakuna mwingine yafaa aabudiwe pasipokuwa Yesu.
But today, when we gather to worship, We start worshiping Satan.
Siku hizi tunapokuja Pamoja kuabudu, tunaanza kumwabudu shetani kila wakati, kila unavyo tunafanya katika ibada, kuambia watu kuogopa shetani, lakini sio Yesu.
All the time, what we are doing in our service, telling people to fear Satan, but not Jesus. That's why you see everywhere you are going,
Sasa unaona kila mahali unapoenda unapata watu wanatetemeka
you find the people shaking when they hear about the demons.
wanaposikia mapepo.
If they hear someone has demons, they fear that the person more than Jesus.
Wakisikia kuna mtu ako na mapepo, wanamuogopa huyo mtu kuliko Yesu,
They fear that the person more than an army
wanamuogopa huyo mtu kuliko Mungu, sababu ako na mapepo tu.
because he's having demons. The people who had the demons in the Bible,
Wale watu walikuwa na mapepo kwenye maandiko, walipomuona Yesu walimuinamia na kuanza kumwabudu.
when they saw Jesus, they bowed down and started worshiping him. When every Freemason or Illuminati see Jesus,
Wakati watu wa Freemason na Illuminati wanapomwona Yesu, kile wanachokifanya ni lazima wainame chini na muabudu Yesu.
what they do, they must bow down, worship Jesus. But they have deceived the folk
Lakini wamedanganya watu wengi sana
that Satan is more than Jesus.
kwamba shetani ni zaidi ya Yesu, wakiwaambia watu ati shetani ndio Mungu wa hii dunia.
Telling people Satan is the God of this world. Satan cannot be a god.
Shetani hawezi kuwa Mungu.
The names of Satan is a dog, is a snake.
Majina ya shetani, yeye ni umbwa na ni nyoka na ni nguruwe, na yeye ni takataka, na yeye ni mafi.
Yeah, he's pig. He is a garbage. He is a feces. Those are the names given to Satan.
Hizo ndio majina ambayo imepeanwa kwa shetani.
It means he is nothing.
Inamaanisha kwamba yeye ni bure.
In the time of Elijah,
Wakati wa mtumishi wa Mungu ndugu yangu Elijah, watu waliabudu shetani wakisema Baali ndio Mungu, Ashera ndio Mungu.
people worshiping Satan, saying Baal is God, Asherah is God. They brought the confusion
Walileta uchanganyiko sana kwa dunia mzima.
to the whole world. Like today, everywhere you are going, Freemason and Illuminati.
Kama siku hizi, kila mahali unapoenda, Freemason na Illuminati wameleta mchanganyiko sana.
They have brought confusion. Even the servant of Jesus,
Hata wale watumishi wa Yesu wanaanza kutetemeka wanapoona Freemason.
they shake when they see Freemason. When a Freemason member come to church,
Wakati mtu mmoja Freemason anapoingia hapa, mtu mmoja tu, kazi inaanza kusheka, kuteketeka, wanaanza kulalamika sasa.
one person, the church starts shaking. The church starts shaking. One Illuminati member, when he comes to church, he brings the fear to the church.
Mtu mmoja wa Illuminati pokuja kanisani analeta uoga katika kanisa na uofu.
I want to tell the Freemason and Illuminati people.
Sasa nataka niambie Illuminati na Freemason, kitu cha kwanza
First thing, they must open their halls.
inafaa wafungue
Halls zao.
manyumba zao sasa,
Where they go to worship.
mahali pa wanaenda kuabudu.
The way we have opened the churches during the day,
Vile tumefungua mlango wa kanisa wakati wa mchana,
because we want to visit those halls
kwa sababu tunataka tutembelee hizo manyumba zenu,
and preach Jesus in those halls.
hayo madhabahu zenu, tunataka tuingie na tumhubiri Yesu.
Every Freemason member cannot come to church,
Kila mtu wa Freemason hawezi kuja katika kanisa,
and as we cannot go to their territory
na sisi hatuwezi kaenda mahali penye wako na tumhubiri Yesu.
and preach Jesus. They come to church, they take a microphone, and they start singing.
Wanakuja kanisani, yani wanachukua kipaza sauti na wanaanza kutuimbia, lakini sisi hatuwezi kuenda kwa madhabahu yao.
But as we cannot go to their halls, I want to advise all the Freemason halls
Nataka niwashauri kila nyumba, chumba zote za Freemason dunia mzima zifunguliwe,
worldwide to be opened, because we are ready to come and preach Jesus today.
sababu tuko tayari kumleta Yesu.
The way you are ready to come to church and start preaching Satan, also we are ready to come to your halls and preach Jesus, because there is no one to be worshipped apart from Jesus.
Vile mko tayari kukuja kanisani na kuanza kumhubiri shetani, nasi tuko tayari kukuja kwa hizo majumba zenu na kumhubiri Yesu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafaa abudiwe kuliko Yesu Kristo.
They brought confusion in the time of Elijah,
Walileta mchanganyiko wakati wa Yesu na watu wakawaaminia.
and the people believed them. Until now, Elijah said no.
Mpaka sasa Elijah akasema hapana, sasa Baal na Ashera inafaa tukutane ili kwamba tukajue kama ndio Mungu ndio Ashera ama ndio Baal.
Now Baal and Asherah, let us meet so that we know if God is Asherah or is the Baal, even I, Elijah, will worship.
Hata mimi Elijah mwenyewe nitaabudu, lakini kama sio hivyo, inamaanisha inafaa waabudu Yesu.
But if he is not, then you will worship Jesus. I like Elijah.
Ninapenda ndugu yangu Elijah Aliita mkutano wote wote wa Ashera na wote wote wa Baali
He called the meeting. All the Asherah, all the Baal, the reason today Illuminati and Freemason.
na watu wote ambao sasa siku hizi ni Illuminati na Freemason, aliwaita, kujeni hapa sasa leo, nataka tujue katikati ya Yesu na Freemason na Illuminati ama Illuminati ni nani mwenye nguvu?
He called them, you come today here. We want to know between Jesus and Freemason or Illuminati, who is the powerful? He said, no more confusion.
Akasema hakuna tena mchanganyiko.
He gave them a test.
Aliwapatia mtihani
The one who will pray,
yule ambaye atakayeomba
and God will send fire
na Mungu atumane moto
and burn the sacrifice.
na ikachome hii sadaka,
God we are going to worship.
huyo ndio Mungu ambaye tunaenda kuabudu.
And he told them, you start.
Na akawaambia nyinyi anzeni.
They started.
Wakaanza, wakaomba, wakacheza, wakafanya kila sarakasi, hakuna kilichofanyika.
They prayed. They danced. They did all the things. But nothing happened. Elijah was sitting in a corner, looking at them, saying, is your God sleeping?
Elija alikuwa ameketi kwenye kona, watazama akisema, kwani Mungu wenu tena analala ama ameenda tena mahali?
Has he traveled? Is this God confused?
Yaani huyu Mungu wenu amechanganyikiwa aje?
Elijah just there sitting.
Elija ako pale ameketi tu.
These people, they cut themselves.
Hao watu wakajikatakata wenyewe,
They put the horns on their heads.
wakaweka sasa, wakaweka tena nini zao katika.
All this was intimidation.
Hii ilikuwa tu ni vitisho.
But they could not be able to defeat. And Elijah looked at them.
Elija
He gave them enough time to do everything required.
wafanye chochote ambacho kinahitajika, lakini walishindwa.
But they were defeated. He told them, sit down and you want to see.
Aliwaambia kaeni chini sasa. Sasa nataka muone.
He stood up. He said one word.
Alisimama, alisema jambo moja tu, Mungu wacha ikajulikane.
God, let it be known. Fire was on the altar.
Moto ulikuwa katika madhabahu.
The foot started shaking.
Watu wa Freemason wakaanza tena kutetemeka.
Today, when you see them with Range Rover, you are the one shaking instead of them shaking.
Siku hizi unapoona na magari makubwa, sasa wewe ndio unatetemeka badala ya hao.
When you see them in the palace,
Unapoona sasa katika hiyo njia,
when you see them in the palace or in the state house,
unapokutana nao katika pale sama pale kwa State House, unaanza kucheka cheka na kucheza cheza.
you start shaking. A Freemason is not the one to make you to shake.
Freemason haifai kufanya wewe ukicheka cheka tu, ni wewe wanapokuona wanamsaluti Yesu.
It is you. When they see you, they salute Jesus. That is what happened at the time of Elijah.
Hiyo ndio kilichofanyika wakati wa Elijah.
Praise Jesus.
Hallelujah.
The Philistines, they took the Ark of the Covenant,
Sasa Wafilisti walichukua agano,
Sanduku la Agano, and put it in the temple of their gods.
sanduku la agano, na wakaliweka katika madhabahu ya miungu zao.
And when they put it there, it was near to the statue of Dagon.
Walipoweka pale, ilikuwa karibu na sanamu ya Dagon.
And then at night, when the people were not there, they don't know what happened.
Tena usiku, wakati watu hawakuwepo, hawajui kilichofanyika.
The statue of Dagon,
Yaani ile sanamu ya Dagon ikapasuka vipande.
it broke. When they came in the morning, they found the statue has broken,
Walipokuja asubuhi, walikutana na ile sanamu ya Dagon imepasuka.
bowing down,
Ikuwa sasa wakaanza kuabudu.
by the statue bowing down,
Ile sanamu ikawa imeabudu,
bowing down to the Ark of the Covenant.
yaani ikiwa imeinamia ile sanduku la agano.
Meaning that God is above everything.
Inamaanisha yaani Mungu ni zaidi ya kila kitu, hata sanamu.
They were shocked.
Walishangazwa sana.
Even they told Gideon,
Hata walimwambia Gideoni,
your father has been worshiping idols,
baba yake amekuwa akiabudu sanamu, lakini sasa umebadilisha vitu.
but now you have changed the things. Now when they see Gideon worshiping the true God,
Wanapoona mmoja Gideoni ameabudu Mungu wa ukweli, walitaka kumuua Gideoni
they wanted to kill Gideon because Gideon has come out from idolatry.
kwa sababu Gideoni ametoka katika kuabudu sanamu.
Gideon looked at them and he said, if you want to kill me, you have to ensure that it is Dagon himself,
Gideoni akawatazama akasema, kama unataka kuniua, hakikisha sasa kwamba ni Dagoni mwenyewe ambaye ameharibika.
the one that I have destroyed. Let it come and kill me.
Yule ambaye ameharibika huyo inafaa aje niue.
But if it is not Dagon himself, if he cannot defend himself, then he is fake.
Kama sio Dagoni mwenyewe, kama hawezi kujitetea mwenyewe, basi yeye ni feki.
Fake. Today in the church,
Sasa siku hizi kanisani,
what the people are being fed
Kile ambacho watu wanalishwa kuanzia asubuhi, unapofika kanisani, ujumbe unapokea,
In the morning, when you arrive in the church, the message you receive, your auntie is witching you.
shosho yako na shangazi yako anakufanyia uchawi,
Your grandfather who died is following you.
babu yako aliyekufa anakufuatafuata,
The demons that are following your children.
yaani mapepo inafuatana na watoto wako.
The church is full of demons.
Kanisa imejaa na mapepo kila, yani Sunday mzima,
The whole Sunday, we are not preaching the power of Jesus.
Jumapili mzima hatuhubiri nguvu za Yesu,
We are not telling people about the faith in Jesus.
hatuwaambii watu kuhusu imani ya Yesu, yaani nguvu za ufufuo, yaani nguvu ya neno.
The power of resurrection. The power of the word. Jesus gave the disciples,
Yesu akawaambia wanafunzi,
I have given you all the authority,
nimewapatia yaani kila mamlaka, yaani nguvu zote
all the power to trample over the snake
kutembea juu ya nyoka na hata scorpions zote.
and the scorpions. And even he said, there is no kingdom
Na tena akasema, na hakuna ufalme itakayo kushinda nyinyi,
that will overcome you. Even the gates of hell,
hata malango ya kuzimu ni lazima itawapatia saluti.
it will salute you. That's why when the 72 went to preach,
Hivyo ndio sababu wale mitume 72
when they went to preach, they see Satan saluting Jesus.
walipoenda kuhubiri, waliona shetani akimwinamia Yesu, wakamwambia Yesu, hata shetani mwenyewe amekubali Injili.
They told Jesus, even Satan himself accepted the gospel. Jesus looked at them and he said, it is fine, but ensure also your name is written in the book of life.
Yesu akawatazama na akasema, yaani ni vizuri kabisa, lakini hakikisha tena pia jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima.
The 72 disciples saw the Illuminati and the Freemason
Yaani mitume 72 waliona Illuminati na Freemason wakiwa wanamuinamia Yesu wakisema, hakuna mwingine kuabudiwa ila tu Yesu.
bowing to Jesus, saying, none to be worshipped but Jesus. But today, in the church, many people today,
Lakini siku hizi kanisani, watu wengi kanisani wamepewa vitu
they have been given things to prevent them from Satan.
za kuwazuia kwa sababu ya shetani.
What do you need?
Kile unachohitaji ni Yesu,
It is Jesus, not the cross.
sio msalaba.
What do you need?
Kile unachohitaji
It is that this word to be in you,
ni neno kuwa ndani mwako, sio kitabu tu.
not this book. Even if you sleep with this book,
Hata ukilala na hiki kitabu
put it in your pillow.
uweke pale kwenye kichwa chako, kisema
Say, the demons will not attack you.
mapepo haitanipiga,
It means you fear demons more than God.
inamaanisha unaogopa mapepo kuliko Mungu.
Today in the church, many preachers, they have challenged many people
Siku hizi kanisani wahubiri wengi wamechanganya watu sana,
because what they are giving to them, it is not God.
sababu kila wanachowalisha sio neno.
That's why when the people, they suffer,
Kwa sababu watu wengi wanapitia changamoto wakati wako wagonjwa, hata wanapoenda pale hospitalini hawaoni Mungu ndani ya daktari.
when they are sick, even if they go to hospital, they don't see God in a doctor. They see a doctor as a specialist.
Wanaanza kuona daktari kama mtu ambaye ni msomi.
When they bought a vehicle,
Wanaponunua gari
they don't see a driver as God,
hawaoni mwendeshaji gari kama Mungu,
but they see a driver as someone who has qualified.
wanamuona mwendeshaji kama mtu ambaye ameshahitimu, lakini tena baadaye wanakufa.
But later they die. When they go to school to study, they don't look at the teachers and they see God in them.
Wanapoenda shuleni kusoma hawaoni walimu na kuona Mungu ndani mwao.
They see teachers as the people who have qualified.
Wanaona walimu watu ambao wameshahitimu tu, yaani kuliko Mungu.
They are more than even God. When they see police and army,
Wanapoona wasikari pamoja na wanajeshi, wanajua usalama wao uko shwari, lakini wanauliwa
they know that's powerful. But they are killed and the police and the army is there.
na tena wanajeshi na polisi wako tu hapo.
What God wants, if you see a pastor, you don't look at the pastor as the pastor himself,
Kila mtu Mungu anataka, unapoona mchungaji usione mchungaji kama mchungaji tu, ona Mungu ndani ya mchungaji.
but you see God in a pastor. If you see the police, don't look at the police as the police himself.
Unapoona polisi usimwone tu polisi peke yake,
Look at the police and see God in him.
ona Mungu ndani ya huyo polisi.
Understanding that is not the police who will save you,
Na Ukielewa kwamba sio polisi atakaye kusaidia,
but it is Jesus in the police.
yaani ni Mungu, ni Yesu ndani ya uwe polisi.
That's why Paul is saying,
Sasa ndio sababu ndugu yangu Paulo anasema,
it is not me again, but Christ in me.
sio mimi tena, ila Yesu ndani mwangu.
I am looking for a preacher.
Ninatafuta mhubiri tu mmoja,
When he prayed to someone
anapomwombea mtu na mtu anakataa
and someone rejects, and then the person dies, the person cannot feel as if he was not powerful,
na mtu anakufa, huyo mtu aweza kafika kwamba hakuwa yeye mwenye nguvu,
because God knows why the person died.
sababu Mungu anajua mbona yule mtu amekufa.
When you come to the church here and we pray for you to get what you want, even if you don't get, God remains to be God.
Unapokuja kanisani hapa na tunakuombea upate kile ambacho unataka, hata kama hutapata, Mungu anasalia kuwa Mungu.
What are we preaching to people?
Tunahubiri nini kwa watu kila wakati?
Most of the time, we are not teaching people about God.
Hatuambii watu kuhusu Mungu,
We are teaching people about the demons.
tunaambia watu kuhusu mapepo.
Telling people, do this and do this to prevent yourself from demons.
Tukiambia watu fanya hii na hii kujizuia kutoka na mapepo, lakini hawaambii watu kama watakuwa watiifu, Mungu anaenda kuwa nao.
But you are not telling people, if they are going to be obedient, God is going to be with them. There is no creature.
Hakuna kiumbe chochote.
Today in the pastor's preaching,
Katika mahubiri ya mchungaji leo alisema hata malaika hawafai waabudiwe, hawawezi wakakuja na kuharibu na kuchanganya injili.
he said, even angels cannot be worshipped. They cannot come and dilute the message. Even if an angel comes here, want to dilute the true gospel,
Hata kama malaika wanapokuja hapa wanataka kuharibu injili ya ukweli, tusiwaruhusu.
we should not allow it. But today in the church, you find that an angel has come with a message.
Lakini siku hizi kanisani unapata sasa malaika amekuja na ujumbe,
A message that's against God.
ujumbe ambao uko kinyume na Mungu, na watu wanamwabudu huyo malaika, wanaanza kuabudu malaika.
And the people, they worship him. They start worshiping an angel. It happened to John.
Ilifanyika wakati wa Yona, aliona malaika wakimuinamia,
He saw the angel bowing down, starting worshiping the angel.
akaanza kuabudu malaika.
But the angel told John, I am a creature like you.
Lakini malaika akamwambia Yohana, mimi ni kiumbe tu kama wewe, mimi ni mtumishi tu kama wewe, sio mimi wa kuabudiwa.
I am a servant like you. I am not the one to be worshipped. Worship Jesus.
Aabudu Yesu.
We need to come out of the church
Inafaa tukende kile kanisani
that is giving us things
ambaye inatupatia vitu
to prevent us from the devil.
kutuzuia kutokana na mataki ya mapepo,
And instead of giving us a word that will prevent us from all things, when we give you water, it cannot prevent you from all things.
badala ya kupatia neno itakayotuzuia kwa kila jambo. Tunapokupatia maji haiwezi kukuzuia kwa kila jambo.
When we give you the rosary,
Tukikupatia sanamu za msalaba
it cannot prevent you from all things.
haitakuzuia kwa kila jambo lolote.
But when we give you Jesus, he will prevent you from all things.
Tunapokupatia Yesu atakuzuia kwa kila jambo.
He is one in all things.
Ni yeye tu pekee kwa vitu zote.
What do you need is Jesus.
Kile unachohitaji ni Yesu.
You don't need the rosary.
Hauhitaji rosari, hauhitaji mafuta ya upako, hauhitaji chumvi na maji na ya mchungaji.
You don't need the anointing oil. You don't need the salt and the water and the pastor stickers. But you need Jesus.
Unahitaji Yesu akiwa ndani mwako, kila kitu kiko shwari.
When he is in you, now everything is smart. But because today we have been challenged in the church,
Lakini sababu siku hizi tumeshachanganyikiwa kanisani,
many people, when they stand to preach,
watu wengi wanaposimama kuhubiri hawahubiri Yesu,
they don't teach Christ. They don't tell you how great Christ is.
hawaambii vile Yesu ni mkuu,
They cannot tell you how powerful how he can heal you.
hawawezi wakawaambia vile yeye ni zaidi anaweza kawaponya.
But when they stand, they tell you, God will help the person who help himself.
Wanaposimama wanawaambia Mungu atasaidia yule mtu ambaye anaweza kujisaidia.
If you can help yourself, why is it you did not create yourself?
Kama unaweza kujisaidia, yes.
If you can help yourself, you could have created yourself.
Kama unaweza ukajisaidia, ungejiumba Na hata sasa inafaa ukuwa unapumua pumzi zako ukiutumia miguu zako, lakini Mungu alikuumba, alikupatia kila kitu ili kwamba ukajue kwamba utambue kwa pasipo yeye hakuna unachoweza kufanya.
And even now, you are supposed to be breathing your own air, using your own legs. But God created you. He gave you all these things for you to know that without Him, there is nothing you can do. You can do without the government.
Unaweza ukafanya pasipo serikali,
You can do without the parents.
unaweza ukafanya pasipo wazazi,
You can do without the friends.
unaweza ukaendelea pasipo marafiki,
You can do without the food.
unaweza ukaendelea pasipo chakula,
But you cannot do without the Creator.
lakini hauwezi ukaendelea pasipo muumbaji, sababu ni yeye aliyeumba wazazi, aliyeumba serikali, aliumba madaktari, aliumba wanajeshi, na kila kitu ambacho unakitazamia ilitokea kutoka kwake.
Because He is the one who created your parents, who created the government, He created the doctors, He created the armies. Everything you are looking at, they came from Him. So if you have Him, you have everything required.
Sasa ukiwa na kitu ambacho nihitajika
So we must preach Jesus
ili Yesu kwa makanisa siku hizi, wacha tusimhubiri shetani, lakini tumhubiri Yesu, sababu ni yeye peke yake ambaye anafaa kuabudiwa, na Mungu akawabariki sana.
in our churches today. Let us not preach Satan, but preach Jesus, because He is the only one to be preached. And may God bless you.
Amen.